Mimi wakati ile swala linatokea, bahati nzuri nilikuwa nishalipa mgongo, nimepita.
Yeah.
Wale ambao walifuata baadaye
Ah, wewe ulipita.
nilipita salama, nilipata hiyo bahati. Lakini kupita haimaanishi kwamba sikuwa in touch, sikufuatilia, kwa sababu wale wote waliokuja wao tunakutana kule katika makambi au
Yeah. Kwa hiyo kuna uchelewaji wa wenzako na wageni.
wale waliochelewa walikutana na kadhia, lakini mimi nilikuwa bahati nzuri wageni wangu hawaku experience hiyo kitu.
Umetangulia. Okay.
Lakini hata kama wange experience bado ni jambo ambalo tunalizungumza katika masuala ya uhifadhi na katika masuala ya kijamii pia.
Yeah.
Sasa hapa niseme kwa kifupi sana, kwa sababu hili swala limechukua sura nyingi, imechukua sura ya kisiasa, sura ya kijamii, lakini pia sura ya kiuhifadhi.
Mm.
Sasa mimi nitazungumzia katika sura ya kiuhifadhi kwa sababu mimi ni guide muhifadhi.
Yeah. Kwenye sura ya kiuhifadhi. Yeah.
Huwa najiita conservation guide. Mimi sio politician guide. Kwanza naomba kudeclare interest.
Alafu wewe ni family guide.
Mimi ni family guide.
Nilikuwa nasema lazima nikupachike moja na nimekupachika family guide.
Yeah, family guide, the Mega FM guide.
Usije ukaitwa mjomba siku moja kwa hizi kazi.
Family guide. Kwa hiyo mimi sio politician guide, mimi ni conservation guide, na kwa sababu hili swala limechukua sura nyingi, sura ya kijamii, sura ya kisiasa, lakini pia sura ya kiuhifadhi, mimi nitazungumzia sura ya kiuhifadhi.
Yeah.
Ni hivi, labda niseme tu kwa manufaa ya wasikilizaji wetu, sehemu zote unazoona kuna hifadhi, pamoja na hizi hifadhi za taifa pamoja na Ngorongoro, zile sehemu kabla ya huu hifadhi wa kugazeti gazeti, kugazeti maana yake ni kutangaza hifadhi hii imekuwa hifadhi kisheria na vitu kama hivyo.
Yeah. Mm. Yeah.
Haya maeneo yote yalikuwa ni maeneo ya local community, yalikuwa ni maeneo ambayo watu walikuwa wakiishi. Nitakupa mfano mzuri sana wa moja kwa moja unaonihusu mimi. Serengeti unavyoiona ile ni iko mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara wanaishi Wakurya. Sisi tulikuwa tukiishi kule ndani, kwa maana ya ancestors, mabibi na mababu zangu walikuwa wakiishi kule.
Mm.
Lakini wakati wa Wajerumani na Waingereza tulifanya mitigations. Au bwana, tulifanya majadiliano tukakubali kuondoka na kupisha uhifadhi.
Mm.
Mpaka leo hivi ninavyoongea, toka 1949 mpaka kuja 1951 wakati Serengeti ilikuwa upgraded na kuwa national park. Kabla hata tujapata uhuru, sisi tulikubaliana na serikali ya Uingereza tukaamua kutoka kupisha uhifadhi.
Mm.
Kwa sababu uhifadhi, ndugu mtangazaji bwana Kid King pamoja na Ramso pamoja na Temi, uhifadhi ndio maisha. Yaani huwezi kuwa na maisha bora, huwezi kuwa na hewa safi, huwezi kuwa na maji, huwezi kuwa na kilimo, huwezi kuwa na kila kitu kama hufanyi uhifadhi. Nataka niseme kitu kimoja hata kwa wale ambao ni watu wa imani. Tunaambiwa kwamba katika Biblia Mungu aliumba miti, bahari, hewa na uhifadhi, ndio akawaumba wanyama na binadamu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tukifanye katika kukilinda ni kulinda uhifadhi ambao hata Mungu ndio aliumba wa kwanza, ndio muasisi. Sasa basi wenzetu hao ambao wako Ngorongoro kidogo kumekuwa na changamoto kuelewa hili. Na mimi nazungumza kiuhifadhi, nimedeclare interest.
Interest, unazungumza kwa upande wa uhifadhi.
Nazungumza kiuhifadhi, mimi ni muhifadhi.
Yeah.
Ngorongoro jinsi unavyoiona ni kitovu cha maisha. Jamii zote zinazozunguka Ngorongoro, ukianzia huku Mang'ola, ukija huku Eyasi, ukija mpaka huku Kitombeine, ukija mpaka huku Lake Natron, ukija mpaka huku Oldonyo Lengai, maeneo yote ya Karatu, huku Mto wa Mbu, maeneo yote haya mpaka Arusha, mpaka pande za Kenya, huko Kajiado, Longido, wapi, wanategemea Ngorongoro jinsi ilivyo ili waweze kupata maji, waweze kupata hewa safi na vitu vyote vingine.
Mm. Social services.
Si umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo tukisema tuendelee kuiacha Ngorongoro katika changamoto ambayo inaikumba sasa hivi ya kuongezeka kwa watu, population. Unajua wakati mwaka 59 wakati wale wenzetu wanaruhusiwa kuishi kule na Uingereza, walikuwa watu takriban 800 au 8,000, sorry 8,000. Unajua sasa hivi wanafika zaidi ya 100,000.
Wengi.
Kutoka 8,000 mpaka 100,000 au hata na zaidi.
Mm. Na zaidi.
Kama na data nzuri, kama sina data nzuri atapiga simu mtu atanirekebisha.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huwezi kuchanganya uhifadhi na wimbi kubwa au na population kubwa ya watu kiasi hiki. Ni sawa na kusema kwamba basi tunaiacha, tunaitoa sadaka iwe sadaka lawe. Kitu ambacho hatuwezi kufanya.
Mm.
Sisi ni wahifadhi, lazima tuhakikishe kwamba tunalinda Ngorongoro ili iweze kuvilinda vizazi vijavyo na vijavyo na vijavyo. Kwa hiyo haya mambo mengine yote ambayo unayaona ya kisiasa yanaendelea kule, mimi sitataka kuyazungumzia, lakini mwisho wa siku nataka niseme kwamba uhifadhi lazima ushinde, kwa sababu
Okay.